Wadogo vipi hapo?
Poa.
Uhakika?
Uhakika.
Mali zipo?
Zipo.
Baridi mwanangu, mwenyewe leo sielewi wala nige tatu hapo, si unajua?
Tatu kivipi hapa unapata mbili?
Mbili vipi mdogo wangu, mimi sielewi leo chaka roho, sielewi mdogo wangu, nipe hizo tatu, si unajua?
Kama hutaki timka tatu kivipi hapa?
Da, baridi basi.
Hapa unapata mbili.
Baridi nipe hizo mbili. Sema baba yako mimi nilikuwa naishi naye vizuri, alikuwa ananiambia kama hivyo. Baridi mdogo wangu. Ukopeshi, baridi.
Maisha hiyo.
Sasa alikuwa na demu wake huyo, wakikutana wanakumbatiana nusu saa.
Umeanza.
Sio nimeanza. Vipi?
Mimi niko poa.
Mbona umekuja umevaa nguo za shule?
Yaani hapa tu nimekuja kuchukua hela nikafanya mahitaji ya shule, kimaliza hapo ndo nirudi.
Hivi ukinitazama mimi vizuri, wewe nitazame vizuri. Ah, mimi nafanana Kazembe.
Imekuwa hiyo tena.
Yaani sura ukiangalia mimi nafanana na Godi, Rasta, unajua mimi nafanana na Chuga, ukiniangalia mimi, yaani unanifananisha kabisa na Chapuilo, si ndio?
Sasa nimeanza na nini jamani? Si narudi. Sasa mbona unafika mbali huko?
Unajiweka kindege. Yaani ukiniangalia nilivyo sasa hivi nimezeeka kiasi kwamba mimi mzezele. Yaani siwezi kupambanua mambo. Unachukulia mimi mjinga sana, si ndio?
Dadi, mbona umebadilika hivyo? Kwani nini shida?
Yaani nimeshakuwa mtu wa kukuhudumia tu. Ukiwa na shida na hela unakuja kwa wakati. Ila ukiwa unajua kabisa kwamba dadi amekumisi. Eh? Na unajua kabisa sasa hivi tunakaribia mwezi hatujaonana. Unakuja umevaa nguo za shule. Eti unaniambia mimi nitawezaje kuingia ndani na nguo za shule? Kwa hiyo unategemea mimi haja zangu nani azitimize?
Dadi, nielewe basi, mtoko na shida ndio maana nakwambia hivyo.
Mimi mwenyewe na shida. Wewe ndio sio muelewa. Ina maana wewe unapambania tu hela unayoitaka, ila kule kuhangaika na hisia zangu huwezi. Si ndio? Eh? Sasa nisikilize. Kama wewe misimamo hiyo na mimi na misimamo yangu vile vile. Sawa? Leo kama huwezi kuingia ndani nikakunjunje kwanza ndo nikupe hela. Sitoi hela yangu. Sikuhudumii tena kama ilivyokuwa mwanzo.
Dadi, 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 kama umekuwaje dadi? Sasa nimekwambia na shida, naenda narudi.
Wewe nafikiri ndio wewe hunielewi. Sawa? Kama unaweza, yani ni jambo rahisi, unaweza ukaenda hata kwa jirani pale ukamwazima kanga, akakuazima, ukaja hapa tukanjunja nikakupa hela ukaondoka.
Dadi naondoka.
Na urudi.
Dadi naenda.
Na urudi.
Naenda.
Sasa mbona uniambii kama utarudi sasa?
Sio kweli. Yaani nimekuita mara tano tano kweli hata kusikia usikii. Hapo ni station ukifika kunalia. Hivi Maki, unafanya nini malaya?
Malaya kivipi yani?
Hapo nilipo nimechanganyikiwa.
Shule imerudishwa, sina hela mtihani. Dadi kuna hela aliniahidi. Nienda kufuata leo niambia mpaka kwanza tuingie gesi.
Guest.
Alafu isitoshe nyumbani kule nayo yule dogo ananichanganya, hata sielewi nifanyaje.
Kwa hapo pole sana rafiki yangu. Najua unapitia changamoto nyingi. Lakini yule si mpenzi wako.
Dadi mimi nampenda, kabadilika, sijui hata kawaje.
Basi kama unampenda inatakiwa muamini.
Sio kweli. Sio kweli, dadi ana mwanamke mwingine.
Hapana, sio kweli. Lakini si ushawahi kuniambia kwamba rafiki yangu yule alikuwa anakusaidia kabla hata hajakutoa usichana wako.
Alafu kakaangu hajui kitu chochote. Kama mimi na mpenzi, kama mimi na mtu, hajui kitu chochote. Siku akijua sijui hata itakuwaje.
Sasa sikia hapa. Yule huenda anafanyaje? Anakutania tu. Isitoshe kwamba sisi wenyewe mavazi yetu haya ukienda nayo guest ni RB, hayaruhusiwi. Huenda alikuwa anakutania kwamba nenda kabadilishe nguo uje uchukue nini hela. Labda aliogopa kwamba mtu akipita kwa mfano majirani wakipita wakakuona vile umevaa uniform alafu upo umesimama naye.
Maki, sio kwa mitego hiyo. Mitego kama ilivyo ni matatizo. Namwambia na shida nielewe.
Nahisi kama anakutania tu, labda atakupa hiyo hela.
Sidhani.
Cha msingi twende nyumbani, wewe kabadilishe uniform, nenda kwake. Sawa. Usiwe mnyonge basi.
Mbona unapita bila kunisalimia? Una shida gani?
Samahani, nilikuwa sijakuona hapa nilipo mimi nimechanganyikiwa, sielewi.
Kwamba kweli yani upite hapo usinione, una mawazo kiasi gani? Yaani mpaka upite hapa, yani hata bila kuniona, bila kunisalimia.
Tatizo hujui Kazembe. Hapa nyewe unavyoniona nimerudishwa shule, sina hela ya mtihani na mwisho leo kusaini nini?
Pole sana. Kwa hiyo unafanyaje?
Mimi nilikuwa na shida tu na pesa.
Sasa sikia. Mimi naweza kukusaidia. Sawa eh. Ila sasa itabidi kuna mazingira tukutane, kwa sababu mazingira kama haya sio rafiki kukutana mimi na wewe, sio tunaongea vitu. Sawa? Eh, natakiwa ufanye hivyo. Unapofahamu pale kwa ile binti pale anapouza kuku pale. Hivi kuna lile jumba pale kama kuna majani majani, kuna garden fulani.
Eh, hapo napajua.
Ehe, sasa tukutane mazingira yale. Muda saa ngapi juu? Saa 7. Sawa? Ehe, ufosi hivyo. Nenda kusaidia, haina shida usijali.
Wewe utanisaidia Kazembe.
Uhakika. Yeah. Yes, hivyo. Vipi hapo? Fresh. Sasa sikia. Mwanangu nina shida na nyie. Ila sasa nenda kampitie Black, mwambie Kongo, hapo mwambie na Hasani. Sawa? Na wale washikaji wawili wale, wachukue wale. Nina shida na nyie sasa hivi hapo. Eh, chapu fast tukutane. Baridi mwanangu. Kama vipi kusanya kama kuna wengine hapo raia nini ile? Unajua? Chapu basi. Haya poa.
Nimekuja muda.
Oh. Sawa. Sasa hela nimeweka mbali kidogo. So tuingie ndani ili nikakupe hela.
Ndani tena? Kwani niletea hapa nje kwani kuna shida gani?
Ah, au sikie. Ngoja basi niende nikatoe. Nakuleta, sawa? Asma. Asma.
Abe.
Njoo basi uchukue hela hapo.
Yaani kazembe ndani tena. Kwani kuniletea hapa nje kuna shida gani?
Wewe njoo uchukue hela. Unataka utaki hela?
Nataka.
Ah, chapu basi. Hii shughuli ndio tumeifanya wote unajua. Sawa. Hili namba ni la kwetu. Na yule binti ananijua mimi A to Z. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa mwisho alikuwa nani?
Mwenyewe sielewi, mwenyewe nimpiga kimoko tu, unajua nimetolewa kaingia ngosha hapa, sielewi sasa.
Au vipi?
Yeah.
Wewe ndio
Yaani bado kidogo nipige trick.
Ah, okay, sema tuachane na hayo. Sikilizeni wanangu. Ili swala linatakiwa liwe serious. Sisi tumeelewana vizuri. Yaani yoyote atakayejaribu kunyanyua mdomo wake na kuongea, ujue kabisa hilo zali lote mimi linanipata mimi. Yaani mimi ndo wa kwanza. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa inatakiwa tutunze siri wanangu. Sawa? Ya, nakubali. Ya.